Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khidma TV, langu jina ni Ibrahim Musa Yulad, ukipenda niite mzee wa Khidma. Karibu sana katika mahojiano maalum kabisa haya na Sheikh Abdul Khaliq Isa kutokea nchini Kenya. Mengi sana tutayafahamu kutokea kwake. Awali ya yote, Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Ibrahim, vipi hali?
Alhamdulillah, kwema, khair, alhamdulillah, mashallah.
Mzima bwana? Kwema eh? Mashaallah.
Mimi nimefarijika sana Sheikh,
Wallahi nafurahi sana kuwa na nyie. Khidma TV, Allah wahifadhi.
mashallah. Mungu akuhifadhi pia Sheikh.
Kazi mnaifanya pia ni kubwa sana.
Allahu akbar.
Allah idumishe na aitie nguvu.
Lakini ya kwako ni kubwa zaidi Sheikh.
Alhamdulillah.
Mungu akuhifadhi, Mungu akubariki sana Sheikh.
Tuwajaribu sote. Amin, amin, amin.
Amin. Mimi nimefarijika sana na imani hata pia watazamaji wa Khidma TV watanufaika na hiki ambacho tutaenda kukijadili leo kwa dakika hizi chache. Kwanza Khidma TV tutoe shukrani zetu za dhati kwa kutukubalia kujumuika nasi katika mahojiano haya. Kwa hakika haujatupatia kona. Sijui Kenya mnasemaje?
Sijawazungusha zungusha yani.
Haujatuzungusha zungusha, imekuwa ni hivi tu, na yote ni kwa ajili ya Allah.
Mashaallah. Straightforward, eh?
Mungu akulipe.
La, lazima kazi yote tunaifanya ni kwa ajili ya Allah.
Naam.
Kwa hivyo na kama tukipata fursa ya kuweza kusaidiana na kuongeza kazi ni kitu muhimu sana, kitu muhimu sana.
Mashallah. Sheikh, hongera sana Sheikh Abdul Khaliq Isa.
Allah.
Kwanza hongera sana mwalimu. Juzi kati naona walima yako, mashallah.
Ah, mashallah.
Hongera sana, ni aina yake. Alafu pia
Imekaa sana watu wananiuliza, akhi vipi shekhe?
alafu pia kuna mtu mmoja, sisi Tanzania huku Sheikh tuna mambo. Mtu mmoja aliongea akasema, lakini bwana harusi anaonekana yaani yuko ngangari sana.
Kwa nini?
Yaani ulikaa, unajua shekhe ni shekhe, alafu mtu wa kawaida ni mtu wa kawaida. Ndio maana hata Allah akasema, je, analingana yule
Wal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun.
la ya'lam? Mashallah. Maanake hata Mungu mwenyewe ashaweka tofauti hawa watu. Sasa mara nyingi mtu ambaye hana hata elimu kidogo, kuna oga anakuwa nao kuliendea ile jambo, na hasa ikifika ile siku. Sasa mashehe washavisoma vile vitu, na pengine ushaozesha ndoa kabla hata ya kuoa nyingi sana.
Niliozesha ndoa mara kadhaa. By the way, nimeozesha ndoa mbili peke yake kabla ya kuoa.
Oh, mashallah, kabla ya kuoa.
Mimi nilikuwa na msimamo kabla ya mimi mwenyewe kuoa siozeshi, ya kwanza, na kabla ya mimi mwenyewe kuoa sizungumzii mambo ya ndoa.
Ndoa, Allah.
Sasa lakini mtihani ilikuwa inanipa katika dawa. So, na hizi ndoa mbili nimezifungisha ni vijana wameniomba sana sana tena sana.
Sheikh, hamna, lazima wewe,
Mpaka nimejaribu pia wengine labda kuambia sawa, mie nitakuja katika ndoa lakini shekhe atafungisha, nitamleta ili mradi tu bana mi, lakini nitakuwa katika la shekhe, mie harusi yangu wewe ndio utafungisha.
lazima.
Sasa utafanya nini?
Allah akbar, Allah.
Alhamdulillah, Allah tuwafikie inshallah.
Umefanikiwa kufungisha mbili, na hiyo ni kwa sababu uliweka masharti, sifungishi ndoa mpaka
Mbili. Sifungishi ndoa mpaka mimi mwenyewe nioe, na pia mimi sizungumzia kuhusu ndoa mpaka mwenyewe nioe.
Allah akbar,
Alhamdulillah, mengi tumeyapata katika dawa. Kwa ajili kijana niliingia katika dawa nikiwa mdogo mimi. Niliingia katika dawa, nilianza dawa kama volunteer. Takuja kulizungumzia baadaye pia.
inshallah. Kwa nililiona ile kwamba watu wengi huku Tanzania wana kwenye comment wanasema tuko huru sana, japo baadhi yetu tunasema hatupo huru, lakini ukiangalia watu tunachokifanya kwenye comment unaona kabisa watu tuko huru, kwa sababu una uwezo wa kumsema yoyote chochote bila kujali, isipokuwa baadhi wenye hofu ya Mungu ndo kidogo waga wanafikiria kabla hawaja comment.
Wanasemaje? Mashallah. Vile kabla hujazungumza.
Kwa hiyo Muislamu mmoja akacomment akasema, lakini bwana harusi anaonekana yuko anajiamini anachokifanya, yaani maana yake hata ile yaani kwa una uwezo wa kuangalia mbele. Mashallah, ulikaa na Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal mbele pale, Sheikh Nuruddin Kishki, au mashekhe tu kwanza wanakutia kiwewe kwa mtu wa kawaida.
Wanani?
Yaani mashekhe kama hao kwa mtu wa kawaida ambaye hajawazoea wanakupa hofu.
Hofu. Kweli kweli kweli.
Sasa lakini wewe wamekupongeza, ulikuwa uko ngangari kwa sababu yale mazingira ushayaishi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na nashukuru Mungu pia uwepo wa mashekhe hao wawili katika ndoa yangu. Na si haikuwa mashekhe wawili tu, ilikuwa mashekhe wa Wengi, lakini sana wale ambao walikuwa wanaonekana pale katika nio ni mashekhe watatu.
Wengi sana.
Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal ambaye ni mzee wetu Sharif, Allah mhifadhi, na ni mzee wake rafiki yangu ambaye kwamba tulisoma naye Madina, Sheikh Abdullah Abdul Qadir Al-Ahdal, Na Sheikh Nuruddin Kishki ambaye kwa kweli Sheikh Nuruddin sehemu ambayo yupo katika moyo wangu ni mkubwa, Ni pakubwa sana.
Mashaallah. Allah.
Sheikh ni kipenzi kwangu Na ni kielelezo chema, na tulianza kumsikiza Sheikh Nuruddin Kishki tukiwa wadogo.
Allah.
Nakumbuka alikuwa tunamuona katika runinga, lakini subhanallah tulipokuja kukua maduat, tukakuwa kuja kufanya kazi ya Allah, katushika pia mkono, katushika mkono mashallah, na ni mtu Allah la kwa ajili Mashekhe tuko na mtihani mkubwa ya kwamba mtu akishatoka kidogo uko na hofu, usije kajulikana kama kuliko, lakini hiyo si muhimu katika dawa.
Ajizi ya kusema atakuja kuwa kama mimi.
Muhimu katika dawa, watu wanakosea Sheikh Ibrahim, ni kwamba hii dawa ni ifike vile ambavyo kwamba Allah anairidhia, na Allah neno ambalo kwamba linatukusanya sote, mimi Abdul Khaliq, wewe Ibrahim na ndugu yetu ambaye kwamba chukua kamera na wenye wanaotusikiliza, ni kitu kimoja, neno moja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakati wowote interest yako ikabugi step hiyo la ilaha illa Allah, basi wewe umedhalilika, uko chini. Kwa ajili ya uelewe kwamba wafanya da'wa ili ajulikane nani? Allah subhanahu wa ta'ala, si mimi wala si wewe. Lakini katika ile njia ukajulikanwa, taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hukuitishia. Lakini shida ya mashekhe wengi tunapata ni hilo. Lakini Allah mjaze Sheikh Nuruddin Kishki. Na hata nakumbuka back miaka ambazo kwamba zimepita mpaka sasa hivi tulivyo, Sheikh huwa nikija da ananikaribisha na naitwaje, darsa na durus,
Naona mihadhara, kuna wakati ulikuwa na ziara ndefu sana rasmi, akaambatana na wewe.
yupo yes, na yupo yeye subhanallah. Kwa hivyo khairi ya Sheikh ni kubwa, siwezi nikaisema. Na pia Sheikh alikuwa ni Sheikh Jamaluddin, naye Jamaluddin Usman.
Nilimsikia akitoa kauli moja akasema, nilisubiri sana hii harusi. Nilicheka sana ile kauli.
Kama watu hawamtambui Sheikh Jamal, Sheikh Jamaluddin kwanza ni ndugu yangu.
Allah.
Kando na udugu wa kidini, ndio ndugu yangu, naweza sema tuko katika kabila moja by the way.
Mashallah.
Lakini kinachotuleta Sheikh ni kama ndugu yangu mkubwa, ni kakangu.
Oh, mashallah.
Kwa hivyo ni kaka yangu, na mimi wanasema katika lugha ya Kizungu, Sheikh Jamaluddin, he is my mentor.
Allah.
Mentor nadhani Kiswahili mnasemaje Sheikh? Hapo sasa kazi iko kwenu wa Tanzania. Kama wabongo pia hamwezi mkajua mentor kwa Kiswahili. Sasa nyie mnatarajia sio wa Kenya tujuaje? Kwa hivyo mashallah Sheikh Jamaluddin pia alikuwa na mashallah ni kipenzi changu.
Tunafanyaje?
Kwa hivyo na mashekhe wengine wengi waliokuwa katika nia. Naam.
Hongera sana Laki kwa ndoa. Mungu akubariki, kukusanye katika mshikamano ambao una kheri baina yako na shemeji yetu.
Amin.
Amin. Hilo lilikuwa la kwanza, lakini mada yetu kuu ni Sheikh alafu rubani.
Naam.
Sheikh Abdul Khaliq Isa ni shekhe alafu rubani. Mimi pia sipendagi kuisema hii mbele ya kamera, lakini
Tuambie. Nataka tulisikie leo. Tupe.
mimi nina degree ya sheria ya Kiislamu.
Allahu Allahu Mubarak alaik.
Allahu Akbar. Shukran sana.
Mashaallah.
Allahumma amin.
Mashaallah.
Lakini pia nimepita kwenye mambo ya media sana, nimepita kwenye ilamu lislam hasa ile kabisa kwa uchache wake angalau kidogo kujua jamii tutafanya nini na Allah atuweze kuturidhia.
Okay, mashaallah.
Lakini vitu vile ukimwambia Muislamu leo, ukimwambia mtu yoyote, sasa ukanda wetu wa Afrika tukiachana na nchi zenzetu, ana kitu cha ajabu sana na baadhi hawezi kuamini. Lakini kwa upande wako Sheikh Abdul Khaliq Isa, niliposikia ni Sheikh alafu rubani, mwenyewe ikabidi nifuatilie. Sio Afrika yetu hii, ikabidi nifuatilie.
Kujua kiundani zaidi, na walillahi alhamd, hakuna masiara katika kukipaisha kile chombo. Kwa tukashuhudia video ukiwa unakipaisha kile chombo hewani kwa taufiki ya Allah, lakini alikadhalika kama ambavyo watazamaji wataweza kushuhudia hiyo video ukiwa unapaisha. Tuanzie hapa, Sheikh Abdul Khaliq Isa ni nani, Sheikh wangu, kwamba wanataka kufahamu zaidi.
Bismillah rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Wallahi khui Ibrahim, kwanza shukran, Allah akupe kheri na akubariki na kazi mnalolifanya ni kubwa.
Amin. Amin.
Lakini pia vile vile nikupe hongera bwana.
Allahumma amin.
Kuwa watu huenda wasijue kwamba wewe bwana ni mwana sheria wa dini ya Kiislamu.
Allahu akbar. Allah.
Na huyu wallahi mimi ukiniuliza nitakwambia usilifiche.
Allah.
Mimi ukiniuliza nitakwambia usilifiche. Kwa ajili hiyo ni sharaf ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mimi huwa nasema watu nikialikwa sehemu kadhaa huko pia Kenya, watu wanatanguliza kule kusema pilot, shekhe, lakini mimi nasema napata fakhri kukuwa shekhe, kuwa mtu ambaye kwamba nimenasibishwa na dini yangu.
Sheikh. Yani Sheikh kabla
Huyu shekhe si kitu rahisi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nakupa Sheikh Ibrahim hongera. Kama watu walikuwa hawajui, labda nitalisema huku, mimi sina cheti katika dini ya Uislamu kwamba nimesoma university au vipi, la,
Allah. Allah. Lakini kiko mbele ya Allah.
ipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi katika udogo wangu, na nitakuja kuisema Sheikh, fakhri yenye naipata katika dini yangu ni fakhri ambayo kwamba sitaki kwa lazima nikuwe na cheti au nini, la, lakini kuna vitu vingine inahitaji cheti, unanipata? Na alhamdulillah kunazo courses ambazo kwamba tunazisoma. Sheria nasoma sasa hivi pia nikiwa nasoma na pia nikisoma saikolojia, kuchukua cheti ili mradi itusaidie sehemu ambayo kwamba cheti inahitajika. Lakini nikupe hongera kwa hiyo bwana, umenipita.
Hapana Sheikh.
Allah kuhifadhi inshallah.
Hapana, sijakupita bana.
Kwa hivyo usilifiche, usilifiche.
Sijakupita Sheikh wangu. Hapa, lakini sijakupita.
La, umenipita sasa.
Sisi Waswahili, sisi Afrika, Wabongo wanasemaga tengua kauli. Sijakupita na wala sijakufikia hata robo wallahi. Sijakufikia, sijakufikia.
Umenipita, Allah kuhifadhi Sheikh.
Allahumma amin.
Kwa hivyo Sheikh wangu, hilo ndo mimi ninalosema. Tulikuwa katika conversation gani?
Sheikh Abdul Khaliq ni nani?
Sheikh Abdul Khaliq, mimi kwanza ni kijana na wallahi kijana mdogo sana, na mdogo katika elimu, mdogo katika kila kitu, na wallahi yote ambayo kwamba watu wanayajua kunihusu mimi, nitasema tu kama vile mshairi alivyosema, yadhunnu nnasu bi khaira wa inni la sharru nnasi in lam ta'fu anni. Alivyoanza kusema alisema, ilahi la tu'adhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni wa ma li hilatun illa rajai wa afwika in afawta wa husnu dhanni yadhunnu nnasu bi khaira wa inni la sharru nnasi in lam ta'fu anni. Watu wananidhania kwa kheri, wananidhania mimi ni mtu ambaye kwamba ni shekhe, mtu ambaye kwamba ako hivi na hivi, lakini anayenijua kiukweli ni Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na upungufu wangu na kila kitu. Ndipo akasema huyu mshairi, na mimi ndiye muovu na watu ambao kwamba wako na shari, lakini watu hawajui isipokuwa wewe ukinisamehe ya Allah. Kwa hivyo Allah atupe sitri yake, atustiri ya Rabb. Lakini kwa ufupi, mimi Akh Ibrahim, Sheikh Ibrahim,
Allah. Hicho ndo ambacho hicho kitengo.
niitengue, mimi ni mzaliwa Mombasa, mzaliwa Mombasa Kenya, nikalelewa Mombasa, nikasomea Mombasa primary, secondary, nikajaribu kujaribu kusoma university ya Mount Kenya University ambayo iko huko Mombasa, Kenya, inaitwa MKU kwa ufupi.
Allah.
Nilikuwa nimejaribu kusoma Bachelor in Business Management, lakini nikaachia katikati kwa kuwa mazingira sikuipenda.
Kuipenda yenyewe kama yenyewe.
Sikuipenda ile mazingira ya pale ilikuwa nipo na nini. Na mimi nilipomaliza sekondari, hamu yangu ilikuwa ni aviation, kukuwa pilot kutoka hiyo wakati.
Mashaallah. Allah.
Lakini cha ajabu nilipomaliza kidogo mafamilia mimi nimetokea familia ambayo kwamba yani hatuna pesa mingi, familia duni kiasi chake, familia ambayo kwamba tunajiweza naam, lakini hivyo hivyo tu.
Ni duni kiasi chake.
Kwa hivyo nilipomaliza nikapata mtihani kidogo, mzee wangu hakuweza kunilipia kuendesha ndege, nikaingia kujilipia mwenyewe business management. Nilikuwa nikifanya kazi huku na huku huku nikijilipia, lakini baada ya hapo ikawa hata nikiwa high school nilikuwa nikisoma chuo cha kabla ya hapo, yani nikiwa high school sekondari, nilikuwa nikisoma pale ambapo kwamba wewe umetoka Sheikh,
Allah.
Jamia al-Afriqiya al-Alamiya, nilikuwa nikisoma online.
Oh, mashallah. Oh,
Nilianza pia lakini sikuwafikiwa kumaliza. Kwa hivyo baada ya kutoka hiyo business management kuachia katikati, nikaenda Saudia. Allah akanipa neema ya kuweza kupasiu dini ya Uislamu kiasi chake katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukawa tumekuwa pale. Nilipotoka ndipo nikakuja Kenya, nikawafikiwa kuweza, Allahu Akbar, Allah akaniwafikia kuweza kufanya kile nilichokuwa nikipenda, kukuwa pilot.
kwa pilot.
Kwa hivyo siku Saudia, Madina,
Baada ya kutoka wapi? Saudia. Kule ulienda kusomea pilot
naenda kusomea dini, naenda kusoma msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasoma dini chini ya mashekhe, katika mashekhe tofauti tofauti, akiwa Sheikh Abdurrazzaq Al-Badr.
dini. Allah. Allah.
Lakini uzuri ni kwamba Sheikh Ibrahim, nikaja kupata hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kumbe wakati mwingine, ndio nataka pia wasikilizaji wajue kwamba wakati mwingine huenda ukataka kitu katika moyo wako usifanikiwe, lakini usikose, usivunjike moyo.
Usivunjike moyo.
Mimi nilitaka kusoma piloting nilipomaliza sekondari, lakini Allah akaniwafikia nikaweza kulisoma baada ya kumaliza dini ya baada ya kupasiu kidogo dini yangu.
Allah.
Acha nikwambie kitu Sheikh Ibrahim, nikaja kugundua hikma ya Allah.
Naam.
Kumbe Allah alitaka mimi Abdul Khaliq, lau ningekuwa nimemaliza sekondari nikasoma aviation, ningeharibika vibaya sana, vibaya mno, ningeingia mtaani.
Manake Allah alitaka.
Alitaka kwanza, aliniambia wewe nenda fahamu dini yako kidogo tu, kiasi chake, kiasi ambacho kitakuwezesha na kukusaidia usiingie katika machafu. Wallahi subhanallah, niliporudi nikiwa huko, tangia nikiwa huko na changa changa pesa kidogo kidogo kidogo, by the time narudi nikawafikiwa kuweza kuanza kusomea pilot. Alhamdulillah.
Awali umetuambia mzaliwa Mombasa na umesomea pale pia mpaka baadaye ukafanikiwa kwenda university ukawa unasomea business management.
Naam. Naam. Business management.
Wakati ambao umesema umemaliza sekondari, tayari hii ndoto ya kuwa pilot ilikuwepo.
Yes.
Na je, kwenye makuzi yako huku chini wakati unasoma Mombasa kabla ya kufika sekondari, kwa sababu wa vijana wengi huwa tunakuja kuzinduka kama hatujawekewa misingi fulani. Napenda tufahamu pia kutoka kwako, kuna misingi labda wazazi walikuwekea ama kuna njia ulikuwa unaiona mzazi anakuonyesha kwamba unaweza kuwa pilot na wewe ukapenda, ama ni wewe toka unakuwa. Unajua kuna ile michezo yetu ya kitoto ile, unaona kitu fulani ndio hicho hicho unakipenda unakipenda unakipenda, baadaye pia ukubwani inaweza kikapotea ukashika kingine.
Unakitaka unakishika.
Sasa kwa upande wako Sheikh, wakati unasoma Mombasa kuanzia shule za awali mpaka kufika sekondari, ndoto hii ya kuwa pilot ilikuwepo?
Wallahi mi kusema la ukweli, kwanza nilitaka kukuwa daktari.
Daktari, Allah.
Nikitoka primary sikuwa na mwelekeo, na nilikuwa kijana mtoro, mwaita mtoro ambaye sikii.
Allah. Mtoro.
Nilikuwa kijana mtoro sana, Lakini kitangia naingia form 1, yani sekondari huko kwetu, nikaanza kutaka kufanya udaktari. Lakini katika nilipofika kidato cha tatu ndo ikabadilika fikra yangu kutaka tu kufanya piloting. Nikapenda piloting, nikaja mwalimu wetu mmoja wa lugha ya Kimombo alikuwa atufundisha Kizungu, ndo alikuwa ametueleza about aviation piloting, what it entails, vile ilivyo. Mandhari ile alitupea nikaipenda, ndo kutoka hapo nikaganda piloting. Lakini pia Allah wajazi kila la kheri wazazi wetu, Allah wahifadhi sana. Walivyotulelea ilikuwa ni njia mzuri sana. Mamangu mzazi, baba yangu mzazi, Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi. Wametulelea katika misingi ya dini, msingi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Allah ni wazazi wangu wawili wallahi kutupa ile uwezo wa kuijua dini yetu na kuipenda dini yetu. Lakini nakumbuka nilipomaliza high school mpaka wakati nataka kufanya piloting, nilipata mitihani mingi katika kufanya aviation. Kando na mtihani wa hela, nilipata mtihani wa kuambiwa, bwana we unataka kukuwa shekhe vipi?
Wakati
Wewe kukuwa pilot na rubani,
kuna future inaonekana upande wa huko.
wewe ni mtu unapenda dini. Wajili kutoka udogoni mwangu nilikuwa napenda dini. Nilikuwa sasa nikaambiwa kidato, mimi kutoka kidato cha kwanza nilianza kupanda mimbar kutoa khutba ya Ijumaa kidato cha pili. Hii kidato cha pili nilianza kutoa
Na wakati huo sisi tunajua, kwa mfano kwa Tanzania, moja katika changamoto ni kijana akiwa anasoma shule na dini, kunakuwa kuna changamoto sana. Kama mzazi hatokaa makini na kama kijana hatoafikiwa na kujitambua, anaweza akakosa dini kabisa kwa asilimia kubwa. Lakini walillahi alhamdu, baada ya ujio wa shule hizi za Kiislamu kama Al-Hikma ambayo ni unapata vitu kwa pamoja.
integrated vote mbili, na hiyo ni neema. Nasema Tanzania sasa mko na Al-Hikma peke yake au ziko nyingi?
Haziko nyingi sana, nyingi sana, la hata hazihesabiki.
Katika neema Waislamu tuko nayo, watu hawaijui, ni kupata hii neema mbili, shule ambayo ni integrated system, unapata dini na dunia.
Mashallah.
Mimi nashukuru Allah sana wazazi wangu wawili, Allah wahifadhi, awaweke pema pamoja na wema, na Allah wadumishie amani na wasiwahi kukosa kile watakachokipenda katika moyo wao. Na tunamwomba Allah tabaraka wa taala awajazi kila la kheri na awape jannatul firdaus na tukutanishe sote hapo. Wazazi wangu wawili kutoka nikiwa mdogo, mimi nakumbuka nasari waliniweka katika shule ya integrated, ilikuwa ikiitwa Al-Fatiha Academy. Baada ya hapo wakanileta shule inaitwa Abu Huraira, pia ni integrated system.
Naisikia sana sana.
Abu Huraira umeisikia sana. Bas nilianza hapo kama primary darasa la sita hivi, lakini chini ya darasa la sita kutoka nasari nilikuwa hii shule, na yote ni integrated. Sasa cha ajabu, hii shule nyingine nikiwa nasari tulikuwa na system mtoto kila wakati wa assembly, mnaita ni kwa Kiswahili, kwa Kiarabu inaitwa tabur.
Assembly tabur nini, safu, mstari asubuhi, mstari wa asubuhi.
Wakati wa assembly ile asubuhi, so ile asubuhi yenye tuko na assembly, hiyo shule yetu walikuwa na system, mtoto mmoja anakuja pale mbele anasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawaeleza watu hiyo hadithi ni nini, na mwisho anafunga na wasia. Na ilikuwa nikiipenda sana, nasimama pale nasoma hadithi ya Mtume kwa sauti kubwa, naieleza hadithi na nafunga na wasia.
Mashallah, kaipenda sana mashallah. Sallallahu alaihi wasallam kubwa,
Allahu akbar, ilikuwa ni neema kubwa.
wanafunzi wanafurahi, walimu pia wanafurahi.
Na so ilianza pale. Nilipokuja hii shule nyingine, huwa kawaida ukifika katika sekondari Abu Huraira kuna khutba za Ijumaa msikiti yetu na wanapewa wanafunzi, lakini kabla pia hujapewa, ustadhi anakutayarisha, na hiyo pia neema mimi niliipata, nikawa napanda katika mimbar nikiwa mtoto mdogo.
Naam, wanafunzi mashallah, mashallah,
Kwa hivyo hiyo yote ilinisaidia mpaka nikakuwa mkubwa, nikawa najua napenda hili ndilo langu.
Na nalipenda. Maana mpaka sasa nikiwa hata rubani na nikiwa pia mfanyi biashara, lakini bado kitu kimoja sitaki kwa ajili maisha yangu mimi, kitu ambayo kwamba nakipenda ni dini yangu na kuwaleta watu karibu na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yes. Dini ya Allah, mashallah.
Kivovote vile nitumie hiyo kuwaleta na kuwasogeza watu waipende dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wajue ya kwamba hii dini yetu, hii Uislamu ndio pride yetu, ndio sharaf yetu, ndio fahari yetu.
Fahari yetu, yani kitu cha kujifurahisha nacho.
Bila hii dini sisi si kitu. Ndipo namaliza na maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, asema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghaina al'izzata bighairihi adhallana Allah.
Allah.
Sisi ni watu ambao kwamba Allah ametupa sharaf, ametupa izza, ametupa cheo, ametupa kutajika, ametupa nguvu kupitia hii dini ya Uislamu. Wakati wowote tukatafuta kiki, tukatafuta cheo, tukatafuta kusemwa, njia nyingine isipokuwa hii dini yetu, Allah atatudhalilisha.
Na pengine ndo hali tulionayo hivi sasa.
Na ndo hali tuko nayo. Waislamu wengi tunatafuta kiki, tunatafuta kusemwa, kitu kingine isipokuwa dini yetu. Vijana wengi sasa hivi wanatafuta kiki, wanatafuta kusemwa, wanatafuta kutajika, kuonekanwa, kupata fame,
Na hata wakati mwingine tukiitumia njia ya dini, lakini kwa dhumuni tofauti kujulikana.
wakati yes, kujulikana. Na bal hii imeenda mpaka katika njia mbaya sana, mpaka katika watu ambao kwamba wamesoma dini. Mtu anaingia katika kufanya kuhubiri au kunio kwa ajili ili ajulikane. Na mimi nitatoa siri moja, Sheikh Ibrahim, katika vitu mimi, kwa ajili mimi nafanya biashara, nafanya kazi ya urubani na niko katika dawa, lakini kitu kimoja nilikuwa nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nikiwa mdogo ni nitakuwa shekhe, sawa, napenda kuwa shekhe, lakini Allah asinifanye nipate mapato yangu kupitia ushekhe.
Naam. Allah. Dawa. Mashallah. Kipi hicho Sheikh? Naam. Sheikh kupitia hapo ndo sisi Khidma TV tukaliangazia jicho tukasema Sheikh Rubani lazima kuna siri hapa, lakini hatukujua hili pia ambalo umelisema.
Basi siri ni hiyo.
Kwa nini?
Kwa nini? Si kwamba ni makosa, lakini kuna ile kupata utulivu wa moyo. Kwa ajili Sheikh Ibrahim, tayari katika dawa tuko na mtihani mingi. Tayari katika dawa, mimi nilikuwa nataka hii dawa ikue. Mambo ni mawili, sababu ni mbili. Moja, nilikuwa nataka hii ikue khalisan lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bas sipate kitu, ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaki kitu chochote kupitia hii dawa. Kwa hivyo nilifanya hili ili mradi tu ili Allah subhanahu wa ta'ala anionee huruma kupitia hii, anihifadhi mimi maisha yangu kwa ajili kazi ambayo kwamba ya urubani si kazi rahisi, katika risk management, katika pia katika uchafu,
Allah.
wanawake waliokuzunguka na nini mengine, si tuyataje, tuachie hapo.
Hapo hapo.
Lakini Allah anihifadhi mimi. Mimi nikiwa mdogo naingia dawa, niliingia kama volunteer. Nikiwa mdogo high school niliingia kama volunteer. Ilikuwa kongamano zinafanywa na mimi niko katika volunteers. Kwa nini nilikuwa nafanya hilo? Dawa yangu ilianza hapo. Kuja kongamano Sheikh Nuruddin Kishki
Allah.
na mashekhe wengineo kama Sheikh Yusuf Abdi.
Oh, mashallah.
Tulikuwa tukipanga, watu wanapanga kongamano, mimi nipo katika volunteer. Ili mradi ya nini? Marafiki zangu naosoma nao wanaenda katika party, wanaenda katika makao, wanaenda katika kutongoza wanawake na nini mengineo. Kwa hivyo litumia hii inishughulishe, nijishughulishe na kheri, nijishughulishe kutokana na shari, ikawa inisaidie kwa hili.
Na kheri kuliko. Mashallah.
Na mpaka wa leo hiyo ndio muhimu yangu, si nijulikane, si kwa kitu jambo lingine.
Hongera.
Baada ya kwamba nalifanya kwa ajili ya Allah, nalifanya kujiokoa mimi kabla ya watu wengine.
Shukran sana Sheikh Khalid.
Jambo la pili nimesahau, nataka kulitaja tu Sheikh Ibrahim, ya sababu ambayo kwamba niliingia.
Naam.
Ya kwanza nimesema Kwa ajili ya Allah. Ya pili, mashekhe tumedhalilishwa,
Mashekhe
tumedhalilishwa,
kivipi hapo shekhe?
tumetwezwa, tumewekwa chini, tumedunishwa,
Sio mashekhe wenyewe ndio wamejiweka chini baadhi, ama ni tumedogeshwa na sisi tukakubali.
tumedogeshwa. Sababu ipo wapi? Sasa hivi katika Afrika Mashariki tuna shekhe kijana hataki kukuwa shekhe, watu hawataki ushekhe, hawataki dini, hawataki kuwa imamu. Kwa nini? Wanataka kukuwa imamu, wewe utapata nini? Unataka kukuwa shekhe kisha nini?
Pata nini?
Kwa hivyo hata lishe yako ya siku imetegemea. Kwa hivyo ukienda katika Uarabuni kusomea sheria unapata kazi mzuri, lakini hapa kwetu watu wanapenda, tunapenda kufanya kheri, tunapenda kusoma dini ili mradi, lakini baadaye tukisha kuja nio tunaanza kuingia katika mikono ya matajiri.
Inshallah. Somea sheria
Kwa hivyo wewe upo katika mkono wa tajiri, akikwambia ruka unasema niruke mpaka wapi?
mpaka
Kwambia kaa, utasema nikae mpaka muda gani? Kwa hivyo kwa nini? Bas liajli luaatin min ad-dunya qalil, kwa ajili ya kitu cha kidunia bas. Kwa hivyo hii dunia Allah amejalia, ndipo Mtume akatuambia katika hadith, yaqulu ibn adam mali mali mali, binadamu anasema mali yangu mali yangu mali yangu. Mali yako ni mambo matatu tu, kile ambacho kwamba umekivaa, kile ambacho kwamba umekichuma ukakula, na kile ambacho kwamba utakitoa sadaka. Ukiwa uko na haya mambo matatu umekosa nini? Kwa hivyo mimi muhimu yangu ilikuwa nifanye dawa yangu pasi na mtu kuniendesha. Naam, kama nahitaji advice, nahitaji kuelekezwa, nitaenda kwa mashekhe wangu, mashekhe wetu wakubwa, tutaenda tutamwambia, akhi, nataka kufanya hivi, nifanye hivi.
haina shida, utapata mwongozo
Lakini ili mimi nisilifanye hili dawa kwa ajili ya kupata nini? Hela.
kuishi.
Ukiwa hiyo ndo muhimu yako, mara nyingi inakuwa kuna vitu uko na limits kulifanya, na si kwamba sijapitia, nimepitia. Kuna maisha yangu yenye nimepitia, nipo katika dawa na nilikuwa sijiwezi kimaisha, siwezi kujikimu, na nimeona hali hiyo na nimeona hali ya sahihi gani kati ya hizi mbili nalitaka, ewe Allah, nakuomba usinirudishe katika hali, ili mradi niifanye hii dini dawa khalisan lak, kwa ikhlas, kwa sharaf, si kwamba nimeshikwa nipo kwa mkono wa mtu yoyote au binadamu yoyote.
Kwa nalazimika kwa sababu ni hizo.
Sababu ni hizo kuu mbili.
Hapa tumefahamu na tumeona Sheikh Abdul Khaliq, shekhe kama shekhe, ni kwamba ficha yake ilikuwa toka utotoni, tofauti na rubani na ile ya udaktari ambao ulianza kuipenda baada pengine kuona vitu fulani, lakini ya urubani ndio kabisa maana yake kuianza nayo toka utotoni.
Yes, kutoka kidato cha tatu,
Lakini ya udaktari ndio ambao ulianza nao utotoni, lakini ukaja ukaiacha, lakini ukaipata ya urubani toka kidato
lakini nikaacha hapo njiani na nikaishika bila kuacha.
ukaishika bila kuacha. Mwanzo ulituambia ni taufiki ya Allah, kwa sababu kabla hatujamia kwenye urubani tumalize kwanza kwenye ushekhe. Ni taufiki ya Allah, wahisi na unaona taufiki ya Allah, Mungu kwanza akuzidishie, lakini ilikuwa ni kwa namna gani zaidi uanze ushekhe alafu ufate urubani, ama sio vyote kwa pamoja, ama sio ungeanza urubani alafu ukafata ushekhe? Unaona kama kipi kingeanza kingine pengine kingekuwa kigumu zaidi kukifanikisha.
Ningeanza kukua rubani kabla ya ushekhe, nisiseme ushekhe, lakini kabla ya kusoma dini yangu.
Dini, naam.
Ningekuwa rubani kabla ya kusoma dini yangu, ningepotea sana, ningepotea sana kwa ajili hii maisha.
Kwa nini? Kwa nini shekhe?
Nyinyi watu wanajua maisha ya pilot ni maisha ya raha, watu wanadhani hivyo, lakini kuna mengi ambayo watu hawajui. Watu wanaona ile maisha ya nje tu
Bana Sheikh, sisi tunakuona wewe ndo captain, alafu uko mbele, nyuma kuna dadas wanafuata na vibegi, mko vizuri mashallah.
lakini kuna mtihani. Yes, nipo vizuri vipi?
Sasa maridadi uficha maskini.
Wallahi Sheikh, mtihani ambao upo ni kwamba unaenda sehemu unakaa, mnalala, mko na wanawake,
Allah.
Vijana wengi wanakunywa pombe,
Pombe.
vijana wengi wanalala na wanawake.
Sharia inaruhusu rubani kunywa pombe?
Sheria ya urubani au hauruhusu, lakini kuna sheria yake ya urubani ya kwamba kabla ya wewe kuendesha ndege kwa masaa fulani huruhusiwi kunywa pombe.
Urubani ndio saa fulani hautakiwa kuwa na kilevi cha aina yoyote, kama ilivyo hata kwenye gari.
Yes, kuna mengi ambayo kwamba hairuhusiwi kunywa pombe, kuingia deep diving. Sasa unaogelea uingie udive. Kuna vitu ambavyo kwamba huruhusiwi kabla ya uendeshaji wa ndege, ikiwemo kunywa pombe.
Kabla
Kwa hivyo mimi ningekuwa rubani kabla ya kusoma dini, ingekuwa mtihani mkubwa kwangu, na ndipo nasema Allah ananipenda sana, kanipitisha hali ya kusoma dini, na nilipitia hali ngumu sana
rubani, kabla kusoma dini. Kwenye kusoma dini.
kwenye kusoma dini. Nikiwa Madina nakumbuka vizuri hali niliyokuwa nikipitia si rahisi.
Allahu Akbar. Lakini pia kuna kitu nakikumbuka, Sudani pia umepita kwa online mara hivi mara ukaacha, lakini bado njia yako ilikuwa inaenda mbele.
Labda nikushtue Ibrahim. Sawa. Yote ilikuwa ni misukosuko, lakini njia yangu ni hiyo hiyo tu.
Allahu Akbar.
Labda nikushtue, watu wengi wanashtukaga ukisikia hii.
Madina
Kwa mwezi ulikuwa unadhani natumia ngapi hela nikiwa Madina? Na ujue mimi sijasoma I need to clear this. Mimi sijasoma university ya Madina na wala sijasoma kwa scholarship. Mimi nilijipeleka mwenyewe.
Kwa zile nchi gharama kubwa sana zile.
Wajikisia ngapi? Dola ngapi
Kwa siku, kwa mtu ambaye hawezi kujidhibiti $50 anaweza kamaliza.
kwa siku? Kwa hivyo kama tuseme kijana mwanafunzi ambaye anajituma kwa mwezi wadhani ngapi?
Kwa mimi nimewahi kupita Sudani na ni tofauti na maisha ya Saudia, kwa sababu Sudani kidogo bado kuna ile hali ya chini hata maeneo ya mjini mjini, lakini nimebahatika kufika hii miji mitukufu, yani zile sehemu ambazo zinawakusanya watu na kupata elimu, na hasa umesoma msikiti wa Mtume ni ghali shekhe, kwa sababu sehemu zote zimezungukwa na wageni wanaoingia na kutoka.
Kwa hivyo unaelewa vizuri tofauti maisha ya Saudia chini. Kweli. Sawa.
Kwa wageni wote wanajulikana, hakuna anayekuja kizembe kajipanga.
Kwa wageni itakuwa ghali, lakini kwa vijana wanaosoma huwa kuna njia zetu tunazijua jua pale tu wenye unajikimu tu
Kwa gharama ni ghali sana. Hata mandi unaweza ukapata ya rahisi sehemu fulani, lakini maana yake kwa siku shia 50 kule inaenda shekhe, kwa sababu una scholarship, una pa kulala na ni zaidi ya hiyo.
au unajikimu hivyo hivyo kama wanafunzi. Wallahi mimi nilikuwa nikitumia $50 kwa mwezi.
$50 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Shekhe, ulikuwa unakula nini? Ulikuwa unalala wapi?
Nilikuwa nikilala katika penye nilikuwa nalala kwanza, alhamdulillah nilikuwa sitoi pesa, lakini sitoi sehemu.
$50 kwa mwezi. Shekhe, ulikuwa unakula mkate peke yake
Nilikuwa nikikula katika msikiti wa Mtume.
au tende kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kama umeenda msikiti wa Mtume sallam, baada ya alasiri kuna ile mkate ngumu inagawanywa, tende na yogurt. Yogurt mnaita mtindi huko.
Mtindi.
Sheikh Abdallah nakumbuka akija akiwa huku Kenya kwetu alikuja akaitisha mtindi.
Anasema mtindi ukaanza.
Kumbe mtindi kwetu huko ni pombe.
Subhanallah.
Mpaka watu hukupata hiyo video ya Sheikh Abdallah Abdul Qadir.
Pombe? Hapana bwana.
Alikuja Kenya akaitisha mtindi.
Mtindi.
Kumbe maskini ilikuwa inamaanisha yogurt. Sisi kwetu huko Kenya mtindi ni pombe.
Mtindi ni pombe.
Watu jamaa waiter akamcheki hivi akamwambia, shehe pia mnapiga pombe?
Hapana.
Kumbe maskini ataka yogurt. Kwa hivyo katika msikiti wa Mtume alasiri ikifika inagawanywa hiyo mkate ngumu, tende, yogurt na kahawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Tende. Yogurt.
Ilikuwa nikiishi na hiyo.
Allahu Akbar. Miaka mingapi?
Wallahi muda wa miaka miwili hivi.
Mingi sana hiyo.
Unless mtu akuje mgeni kutoka kwetu pale, rafiki yangu au mtu ambaye kwamba rafiki yangu pale anajua, tuende pamoja tukule.
Sasa msukumo wa kwenda Madina mpaka kufika kule na uwezo wako ni kama hivyo, kwa sababu kwa mwezi Madina kutumia $50 hakuna mtu anaweza akaamini hicho kitu, lakini wewe umekiishi na umekiona.
Niliishi na nikalifanya.
Sasa msukumo wa mpaka kufika kule na kuvumilia Miaka miwili yote na hayo maisha uliopitia, japo utatuhadisia kikubwa zaidi, nini zaidi?
Wallahi wacha nikwambie, sasa hivi nikivuta taswira na picha huko nyuma nilivyokuwa Madina, hakuna maisha ilikuwa tamu kuliko hiyo.
Naam. Wallahi. Sasa hivi shekhe ni rubani wewe.
Rubani, pesa tunapata, lakini sikudanganya,
Pengine una pesa na unafanya biashara. Kwa nini yale ya dola 50 kwa mwezi?
ilikuwa tamu shekh, ilikuwa tamu sana.
Kwa nini shekhe?
Kwa ajili mimi nakumbuka alikuwa nikienda msikiti wa Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
asubuhi kabla ya alfajiri saa 9 usiku, nikitoka ni baada ya isha.
Allah.
Na alikuwa nakumbuka wakati ilikuwa nikija mahali pangu mahali pa kulala, kwa nikilala kama muda masaa 5 ikienda juu, kisha narudi tena haram, msikiti wa Mtume kusoma
Kwa maana yake ilikuwa ukiingia saa 9
saa 9 asubuhi fajr, kabla alfajiri, natoka saa baada ya isha, baada ya isha nimeswali natoka, muda wote ni kusoma.
fajr, baada ya isha, muda wote ni kusoma kusoma,
Napata tu jisaa kama 30 minutes hivi mpaka jisali moja, nalala hapo hapo msikitini.
pumzika,
Kwa hivyo alhamdulillah, na ilikuwa ni maisha ya raha, maisha ya furaha. Hiyo wakati nilipokuwa pale, wakati mwingine unaelewa kibinadamu, unatamani nyumbani, una miss huko nyumbani.
nyumbani,
Nakumbuka alikuwa nikiangalia nguzo za msikiti, nakumbuka kila nguzo vile ilivyo, kitu imechorwa nini, kitangia uko pale tu Sheikh. Lakini maisha ilikuwa tamu.
miaka miwili upo ndani ya ule msikiti peke yake, kila kona unaijua shekhe.
Na alhamdulillah, maisha ilikuwa tamu Sheikh. Na nashukuru Allah subhanahu.
Utamu wake hasa siri ni nini? Kwa sababu maisha hayo ukimpata mtu aliyeyapitia London hata kwambia ni tamu hata siku moja.
Nilikuwa katika raha na utamu niliopata ni utamu wa kukua karibu na kwanza kukua katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya kwanza. Ya pili ambayo ndio muhimu sana, nilikuwa katika hali ambayo kwamba binadamu yoyote atakayekuwa katika hiyo hali atapitia hiyo utamu. Utamu wa kusoma elimu,
Allah.
utamu wa kutafuta elimu. Hakuna kitu tamu sana kuliko hiyo wakati ambao unatafuta elimu. Ni wakati raha sana. Na alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sheikh Abdul Khaliq, mimi nadhani tumalize kwenye Ingwe, japo baadaye inaweza ikajirudia katika kuoanisha kati ya urubani na ushekhe na kusomea dini ambayo imekupa sharafu ya kuwa na cheo cha shekhe, kwa sababu hakiji bure bure, na hakuna mtu ambaye atasimama barabarani akasema niiteni shekhe, hata atamuona huyu ana matatizo. Mzazi ambaye leo hii anakutizama na kijana ambaye anatutizama, generation hii ya Z tunavyoitwa hivi sasa, na ambayo inatutizama wenzangu na mimi kule. Umesema kwa kweli ilikuwa ni fahari kusoma dini kabla ya urubani. Mzazi ambaye anakutizama pale nyumbani na mzazi wa Tanzania, Kenya, Burundi na Afrika kwa ujumla, mara nyingi sana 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 sana, na imekuwa kama ni tamaduni yetu, kwa yule ambaye Mungu kamwafikisha na kawa na imani, basi atamwambia pambana kwanza umalize shule, angalau kidogo ukiwa unaingia chuo ama ukiwa chuo mwaka wa mwisho, basi ndio uwe, sababu unajua chuo tofauti na hapo ndo ukasome dini.
Ndio kasome dini.
Mzazi huyu unamwambia nini kutokana na kila ambacho umekipitia mpaka Mungu akakuafikisha ile ndoto ambayo ulikuwa nayo ukaizima, alafu ukaenda kupambana na ndoto ya kuisoma elimu ya dini, alafu baadaye tena umetoka Madina, ulikuwa na uwezo wa kukaa msikitini ukawa dai, ukaendelea na maisha mengine, ukarudi kuifufua ndoto ambayo ilianza ya urubani.
Nasema mimi maisha yangu kwanza, mimi si kitu nilipanga mimi,
Mzazi unamwambia nini? Allah.
ni push ambayo kwamba ni sukumo ambalo kwamba ilikuwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Kama ingelikuwa ninarudishwa nyuma, kwa hivyo nikiwarudisha nyuma, je, wakati mimi natoka Kenya naenda Madina kusoma, nilikuwa ningepewa option ya kusoma piloting, ningefanya gani? Ningefanya piloting hiyo wakati. Lakini kama ingekuwa ninajua kitu ambacho Allah amenipangia, ningeenda kusoma dini.
Kupangia ungeenda kusoma dini, sababu tayari ushaona nini kitakuja kuwa.
Kwa hivyo mimi nawaambia kwanza wazazi na vijana wenzangu, Huenda watu wazima wakisema dini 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 dini, tunaona mzaha, tunaona labda jamaa tu bwana, tu mzima tu huyu bwana anatuambia nini?
Kwamba mbona yule kasoma dini yuko hivi, mbona sheikh fulani yuko hivi.
Lakini mimi nawaambia wazazi, hakuna kitu utafurahia utakachomfundisha mtoto wako kuliko dini ya Uislamu. Mwache mtoto wako ajue dini yake, mengine Allah atayapanga. Usihofie riziki kwa ajili kitu tunataka, mtoto wangu nataka asome piloting, nataka asome kuwe daktari, nataka kuwe hivyo, nataka kuwe engineer. Akisoma ushehe kisha nini? Na mtihani ulioko, kijana akipata grade nzuri, marks nzuri katika sekondari, atapelekwa kusoma shule, kusoma engineer, udaktari, whatever. Akifeli anaangaliwa marks yake. Sawa, wewe nenda ukue shehe basi, kuwa imamu,
Au nenda kasome dini
kasome dini. Kwa hivyo tumeifanya dini ikuwe option ya mwisho, ndipo tukadhalilishwa.
ya mwisho.
Lakini wallah, yafaa kila mmoja aelewe ya kwamba riski yako haijafungwa kwa kitu utakachokisoma. Unaweza soma kukuwa daktari, na leo kuna madaktari wengi wamesoma udaktari, lakini wapo tu hawana kazi. What happened? Riziki yao iko kwa Allah. Kwa hivyo amini ya kwamba riziki yako iko kwa nani? Allah. Wa fis samai rizqukum wama tu'adun, na mbinguni ipo riziki yenu na kile mmeahidiwa. Kwa hivyo mimi nitaambia wazazi kwa ufupi, kwa ajili ya muda, somesha mtoto wako dini, msomeshe. Kama uko na option, mwache kwanza asome dini kisha aende kusoma shule, lakini mpe mtoto wako msingi wa kusoma dini yake, utafurahia hapa duniani na kesho akhera. Na mtihani mkubwa na khairi kubwa, acha nikwambie Sheikh Ibrahim, tuweke mambo ya dini kando sasa, thawabu na nini tuweke kando. Ukiangalia na watu wengi watazamaji wataona hii, mtu aliyesoma dini anajituma sana kuliko mtu aliyesoma dunia.
Allah, katika kazi na majukumu,
Wangapi katika majukumu, wangapi katika wazazi na watasema ni ukweli hii, vijana wanaosoma dunia, university, colleges, whatever it might be, wapo nyumbani kwao bado hawajitumi, ni kuenda kusoma, kufanya mapati, kuenda kuunia na marafiki, kucheza mpira, kurudi nyumbani, anakula chakula cha mama, anakula pesa ya mama, hakuna kitu ajitumi. Lakini kijana aliyesoma dini kwa ufupi sana, chini sana, kahifadhi Qur'an na ni mwalimu wa Qur'an, mwalimu ustadhi tu wa Qur'an, utapata huyu mtoto anajituma, aende labda ajitafutie riziki kidogo, aswalishe msikiti, apate kakitu kadogo, aende awape, afundishe watoto, lakini anajitahidi apate kakitu kalete pia nyumbani, au ajitafutie ye pia aoe, aishi maisha yake
japokuwa ni katika kwa mazingira magumu na uduni.
gumu sana, lakini anajituma. Kwa hivyo wazazi nawaambia, Sheikh, wafundisheni watoto wenu dini. Ipo khairi kubwa katika kusoma dini.
Allahu Akbar. Tumeweza kuiona safari ya fahari ambayo umeweza kuisema ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya uanze kuisoma dini kabla kuifata ndoto ya kuwa rubani. Na hakika kuna mengi ya kujifunza kwa sababu wengi sana katika sisi, na bila shaka hapo kuna kitu cha kujifunza kwa wale wanaotafuta elimu, kwa sababu wengi tunapambania scholarship muda mrefu sasa ya Makka na Madina katika vile vyuo, lakini wewe ulizama kule, lakini na ukajifunga na nguvu nguvu, alimradi jambo lako liweze kutimia, na ukajifunga na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukipata elimu ya dini miaka miwili, na uliporejea ndo sasa ingwe ambayo tunaenda kuiangazia ya Abdul Khaliq Rubani, alafu inaanza na Sheikh Abdul Khaliq Rubani, au tuanze na Rubani Sheikh Abdul Khaliq?
Nilijipeleka nguvu nguvu, litimie. Alhamdulillah. La, anza na Sheikh.
Kwa nini?
Naupenda ushekhe kuliko urubani.
Mashaallah, Allah akupe unachokipenda zaidi ya hapa ulipo, akupaishe zaidi.
Na.
Amin. Sheikh Abdul Khaliq, Rubani Abdul Khaliq, umesha angalau nafsi yako imekuwa tulivu baada ya kila ambacho ulikuwa unakihitajia kuwa kwa asilimia kadhaa na kwa asilimia angalau unaona kimefanikiwa. Sasa ilikuwaje tena kuirejea ndoto ya urubani badala ya kuikamilisha ndoto hii na kuiendeleza dawa moja kwa moja?
Wallahi, moja si pingamizi kwa lingine. Hiyo ndo kitu tunadhani sana, moja kwamba moja ni pingamizi kwa lingine, la, lakini si hivyo. Alhamdulillah, dini yangu naendeleza kusoma kila siku, nasoma na kila kitu katika level unafika katika maisha unagundua kuna kitu nyingine unataka kufanya zaidi. Lakini mimi nilitaka sana, nilijiambia why not, mbona siwezi nikakuwa shekhe na nikakuwa rubani? Pingamizi ni nini? Hakuna.
Kuna sehemu imeandikwa ukiwa shekhe.
Kwani kuna sehemu imeandikwa katika maandiko katika Qur'an, katika Sunna kwamba huwezi ukafanya zote mbili? La, lakini ni uvivu, uzembe Waislamu tuko nao, tunaikimbia kusoma dunia au tunaikimbia kusoma dini.
Mazingira ya nchi ya Kenya na hususan ni sehemu ambazo umesoma, kuna mazingira yalikuwa yanakuandaa kuja kuwa rubani, kwa sababu kuna changamoto nadhani ya sifa za kwenda kusomea hicho kitu,
Kivipi?
yaani kwamba kuna masomo ambayo yalikupa support ya kwenda kusomea. Kwa mfano huku kwetu ukitaka journalism lazima kidogo kwenye mambo ya mahesabu, kwenye lugha kidogo, marks zako ziwe nzuri, kinyume na hapo atakupeleka ukasomee fani nyingine.
La, wallahi mimi nilikuwa na masomo inayohitajika katika chuo kikuu kufanya piloting, lakini alhamdulillah nilipokuwa chuo cha sekondari, mamangu mzazi Allah mhifadhi, alikuwa hataki sana mimi kwa ajili kuna level unafika una drop subjects. Sijui kwa kuwa ni Tanzania mko nao, unafika katika kidato cha tatu hivi, kuna subjects yenye mnaacha, kuna masomo ambayo mlikuwa mnasoma
Kule mnaacha.
mnaacha. Kwa hivyo kama ulikuwa uko na masomo 9, for example biolojia, biology, physics, chemistry, mathematics na mengineo, unataka maybe ku drop business, geography na biology, una drop, unachukua zingine. Mamangu mzazi Allah mhifadhi alikuwa haniruhusu mimi ni drop sciences tatu, na nikisema sciences tatu inamaanisha biology, chemistry na physics. Kwa hivyo nilizichukua zote na zikaja kunifu, kando na kwamba biology sikuipenda sana, kuna nilikuwa nikifail sana, lakini alhamdulillah ilinisaidia baadaye nilipoenda nio sana inahitajika mathematics, physics na English. Kwa hivyo na alhamdulillah nilipofika zote niko nazo na Allah akaniwafikia kufanya.
Safari ilianzia wapi baada ya kurudi Madina? Yani nini zaidi ambacho kilitokea hapo kati na kuanza kusoma?
Wallahi safari ya kuanza rubani na kupush kusoma rubani haikuanzia niliporudi, nilianzia nikiwa Madina. Na nakumbuka siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ni rubani, na alhamdulillah yeye pia ni katika watu walionipa push kufanya urubani, na ni rafiki yangu sana mpaka leo yupo karibu na mimi, ni rafiki yangu tuna nio, anaitwa Isa na ni pilot Kenya Airways. Alikuwa ni sasa hivi mimi kawaida namuita senior, yeye ni senior wangu. Na nakumbuka aliwahi kunikujia umra, kufanya umra, alikuja Madina nikiwa mimi nasoma, tukawa tunazungumza, kama uliambia vipi akhi, unaonaje? Kwa hivyo alipokuja Madina au rafiki yangu nilimuuliza, uonaje mimi kusoma piloting? Wajua kwamba kabla sija hapo nilikuwa nataka kusoma lakini haikuwezekana. Akaniambia Abdul Khaliq, kinawezekana. Na wallah hiyo mazungumzo yetu ilinipa nguvu mpaka nikaamua nifanye kitu kimoja. Kasema basi leo naenda msikiti wa Mtume na swali salati al-istikhara, nikiswali vile Allah ataniwafikia pale, Allah atanipeleka naenda. Baada ya kuswali salati al-istikhara, mambo yote yalikuwa yananisaidia mimi Mambo yote yakawa yananisaidia mimi ili niweze kufanya pilot. Na alhamdulillah nilipokuwa huko na nikaona baini, Allah akanibainishia kwamba njia yako unaweza ukasoma piloting, na si kwamba Allah anakupa wahi, la, lakini tunavyojua kwamba ukiswali istikhara kuna mambo unaona yanaenda sawa tu vile Allah anakuwafikia, na nikaona mambo yangu ya kusoma piloting yanaenda sawa.
Naam.
Kwa hivyo kutoka hapo nikafanya maamuzi, nikaanza kusave pesa, kuweka pesa, kuweka akiba na nini na nini, ili niweze kusoma piloting, na alhamdulillah Allah akaniwafikia.
Hongera sana.
Alhamdulillah. Shukran.
Na ipi ilikuwa ngumu kati ya safari ya kusoma dini na pilot, hasa wakati wa darasani?
Kivipi yani?
Yaani ambako unakumbuka mkasa wa Madina na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia saa 9 alfajir mpaka baada ya isha ndo unatoka.
Masomo gani ndo
Ipi sehemu gani zaidi ambako umeona huku nilipambana kweli kweli mpaka nikafanikisha hii ndoto kutimia, kati ya dini na urubani ambako umestruggle zaidi kusoma dini?
kusoma dini? Kusoma dini. Kusoma dini.
Kivipi wakati urubani ndio
Na bado na struggle mpaka leo. Na bado na struggle mpaka leo.
kwa nini? Kwa sababu kikawaida hapo kwa mimi ambaye sijui vyote hivyo viwili kwa wakati mmoja, naona urubani ndio kazi sana.
Kama unavyojua wewe Sheikh Ibrahim, kusoma dini si rahisi.
Wallahi
Kuelewa dini si rahisi. Kusoma fani za lugha ya Kiarabu si rahisi. Unaona? Kizungu haina fani yoyote Sheikh. Wewe ni kukijua, mdomo uingie na uchape kazi. Lakini hakuna kitu ngumu kuliko dini, kusoma dini ya Uislamu. Na hakuna kitu rahisi na tamu baada ya ukishapita hiyo ugumu.
ukafanya kitu kingine, ukasoma kitu kingine.
Na alhamdulillah, dini ya Uislamu, dini ilikuwa kuanza kusoma na kusoma dini, mazingira pia ilikuwa ndani yake pia ilichangia. Kwa hivyo mambo mengi ilikuwa ni ngumu, na ugumu wake ilinipa mafanikio na ilinipa motisha na ilinipa hamu, alhamdulillah. Lakini kusoma piloting pia si rahisi kwa yule ambaye atakuwa ametoka kichuo kikuu na ametoka primary na secondary akakuja kusoma huku bila kupitia dini, ataona kwamba hii si rahisi. Kwa ajili ukisoma udaktari, max ya kupita, max ya kusema kwamba umepita ni max 40.
Naam.
Hapo hapo yani 40.
Yani university kule ili wakuidhinishe, kando na huku sekondari,
University ili max gani ili upate katika university ndo useme umepita ni 40%. Kama vile ninavyokumbuka, sijui sasa hivi, lakini huwa ni 40%. Kwa urubani unajua ni ngapi? Wadhani ngapi?
unaweza kuwa zaidi hapo Sheikh,
Unakisia ngapi?
unaweza kwenye 80, 70 hivi,
Ni 70, 75.
70, 75
Ukipata 69 tu umeanguka.
umeanguka. Kwa vile ucheze 70 na kuendelea juu.
Yes, kwenda juu. Kwa hivyo wewe uliopata 70 na yule atakayepata 90 na mko sawa, amepita umepita, hakuna tofauti. O sijui hii historia, sijui katika university kuna first class honor nini, hakuna. Sijui kuna mumtaz maa sharaf, sijui kuna nini, hakuna katika.
Sisi tunataka upate 70 kwenda mbele.
Unataka upate 70 kwenda mbele. Yule atakayepata 99, wewe utakayepata 70 on the dot, mupo sawa, kapita umepita. Lakini ukipata 69 na yule kapata 1%, mupo sawa, kafeli umefeli. Hivyo ndivyo ilivyokuwa ngumu, na ni ngumu sana, ni ngumu sana. Piloting ni ngumu, ile mitihani zake za kuandika ni ngumu.
Sheikh, tukiwa tunaelekea kumaliza maongezi yetu,
No.
mara yako ya kwanza Allah kukuafikisha ukipaisha chombo angani, ilikuwa pengine ilikuwaje na ilikuwa ni mwaka gani?
Nilitaka kutapika
Allah, kwa nini?
Tumbo ilikuwa inataka kunitoka. Uoga ulikuwa mingi sana. Si ni uoga ni mwingi.
Mungu sana.
Yes. Mara ya kwanza unafanya hiyo kitu, umekaa huko mbele wewe na mwalimu wako peke yenu, Anakujaribu jaribu. Na mimi nakumbuka huwa kabla hujaanza kusoma kuna flight munaendaga na mwalimu inaitwa famil flight. Kwa in full, yani familiarization. Una kwa Kiswahili unasemaje?
Yani kama vile yani kikawaida unaweza kusema unakuwa mwanafamilia na lile jambo, yani unajizoesha.
Kujizoesha. Yani kukuwa mwanafamilia na ile jambo, kujizoesha, yani kujua course yenye nataka kuchukua ndo hii.
Ndio hii
Mambo ni haya. Na nakumbuka mwalimu aliyenifanyia hiyo test flight ya famil flight alikuwa ni mtu matata sana. Kanifanya mpaka tumbo itaka kunitoka, karibu kutapika. Kwa ajili ya kufanyia mambo yote.
wanaipeleka hivi
Anapeleka hivi, anapeleka juu chini, anapeleka ndege hivi, anapeleka juu mara moja kwa kasi, mara anashukisha chini kwa kasi, na tumbo inataka kukutoka hiyo wakati.
kasi, shusha sawa,
Sheikh, uoga ulioko Allah.
sababu unajua hii kitu ikifanya hivi tu
Sheikh, una macho yako yenyewe inaona makengeza.
Allah
Hatujazoea huko juu, unajua? Kama binadamu Allah ametufanya tumezoea chini. Lakini imagine huko katika baina al-hawa, baina al-ardhi was-sama.
mazoeleko hujui uko wapi, rada tu ndo inakuonyesha kwamba uko wapi, lakini
Upo katikati pale. Hiyo wakati sisi kwanza ndege ndogo ndogo hakuna rada.
Allah unajulikana tu
Hiyo mambo sijui unajua uko wapi. Hiyo iko katika watu wa control tower katika airport. Wale watu ambao wanaitwa air traffic control. Lakini wewe ambaye ni rubani na mwalimu wako muna fly, unajua kuna flight zinaitwa aina mbili. Kuna VFR flight, VFR, na kuna IFR flights. VFR kwa full inaitwa Visual Flight Rules. Kwa hivyo una fly visual, hauna ala yoyote unatumia. IFR ni instrument flying, una fly na instruments, uko na GPS nini. Hizo sasa ni ndege kubwa kama hizi ndege za Tanzania hizi Precision hizo Kenya Airways, umepata?
Kenya
Lakini kama mwanafunzi unayeanza una fly visual, inaitwa visual flying. Una take off, una land kuangalia, unaendesha ndege ukiangalia nje, unasema ah, naona hiyo mlima nadhani ni mlima wa Kenya. Nikienda hivi naenda huko, kulingana na ile maps ambayo kwamba kabla huja take off kuna maandalizi, unajua hii maps iko hivi, unachora naenda huku hivi ndio ilivyo. Mambo magumu shekhe. Lakini hiyo wakati wangu wa kwanza niliogopa sana, mpaka nilifika mahali nasema ah, si nibaki na ushehe wangu tu, nipande tu mimbar nishuke, kwa ngumu.
ni basi
Lakini nataka niwaambie wasikilizaji na watu wote wanaotizama, ili watu wasipate uoga. Naisema hii kwa lugha ya Kimombo na lugha ya Kiswahili. There is no a safest mode of transport than flying in an aeroplane or flying in air. Hakuna njia ya usafiri uliokuwa safe, uliokuwa na amani kuliko kuruka na kunia kwa hewa. Hiyo mimi nasema saa hii wazi wazi.
wallahi.
Safest, iliyokuwa salama sana, njia ya usafiri uliokuwa salama sana sana sana, 100% naweza sema 98.
Sasa mbona shekhe, marubani waga mnatutisha, funga sijui mkanda sijui hivi, ikitokea hivi ikitokea hivi, funga maski, fanya.
Kuwatisha ile kidogo, kuwatisha ile kidogo. Yeah.
Sasa tunajiona kama vile ndo tunaelekea sasa kwenye naam.
Mimi nitakuuliza swali. Mimi nitakuuliza swali. Ukiingia gari, mathalan unakuwa na gari lako, unataka, umetoka nyumbani unataka kuendesha, unafanya nini wewe?
Lazima
Useme lazima. Kile wewe Ibrahim unakifanya ukitaka kuendesha gari lako unafanya nini?
fanya. Unafika unachungulia kwanza kwa baadhi ambao ndio nataka Ibrahim.
Wacha baadhi, mimi nataka Ibrahim.
Awali ya yote nitahakikisha vitu vyote viko sawa.
Unafanya hivyo Sheikh? Sema la ukweli. Kila wakati unaendesha gari.
Hapana, sio kila wakati.
Wewe niambie tu Ibrahim, kawaida umekuja unataka kuendesha gari lako.
Anaweka funguo na washa, bismillah.
Lakini ndege si hivyo. Wewe ulianza jana kuendesha Na yule ambaye ameendesha miaka 40, ako na experience miaka 40, muko na kitu kimoja ambayo muko sawa, kutumia checklist.
Wallahi.
Kabla hujaingia kwa ndege kama pilot, kuna kitu inaitwa walk around. Unatembea kwa ndege mwisho mpaka mwisho, unahakikisha ndege yote nje ipo sawa. Ukishaingia ndani ya ndege, hukai katika kiti chako mpaka uingie kutoka mwanzo mpaka mwisho, uconfirm ndani ipo sawa. Ukishakaa, kabla hujaanza ndege, kuna checklist. Unapitia hiyo checklist ili uanze hiyo ndege. Una confirm, kuna vitu una confirm ili uanze. Ukishaanza ndege, kuna tena checklist. Kabla hujaongea na tower, wale tower traffic control, kuna checklist. Kabla hujaingia katika runway kuinua ndege, kuna checklist. Ukishainua ndege, ukishapaa, kuna checklist. Ukishafika ile altitude unataka, kwa Kiswahili tunasema pale unapotaka, yani katika tunasemaje Kiswahili sasa sijui.
Kwenye njia yako labda.
La, altitude ni ile pale unapotaka, yani mwisho
Mwisho wa kwenda hewani
hewani, yani pale unapokisia kuendesha hiyo ndege.
kwamba hapa naweza wastani mzuri wa kuendelea safari
For example fiti 30,000 kutoka usawa wa bahari, nataka kuendesha kwa futi 30,000, yes.
wa bahari.
Ukishafika hapo unaanza sasa kuendesha, inaitwa straight and level. Kuna checklist. Kabla hujaamua kushuka, for example ndio unakuja katika Tanzania, umetoka Kenya, unataka kushuka hiyo ndege, kushusha, checklist. Ukishashuka kuna checklist. Hujafika katika airport hiyo runway, kabla hujakuja kuna checklist. Kabla huja land kuna checklist. Ukisha land, umeka hiyo ndege chini, kabla hujatoka runway kuna checklist.
Hayo yote ndio inayofanya safari iwe salama zaidi,
Hayo yote imekuwa inafanya safari kwa salama. Naam, kuna mambo yanaweza tokea, lakini ni ngumu upate usikie ndege imeanguka.
tofauti na gari.
Lakini magari tutasikia kila siku imeanguka, kila dakika gari inaanguka, majali mingi.
Kila tuna ajali za mamilioni.
That's why ndo kawaida inasemwa njia ya usafiri bora iko salama ni njia ya hewa.
Sheikh Abdul Khaliq, kuna mengi sana ya kuyaangazia juu ya Sheikh Abdul Khaliq na Abdul Khaliq Rubani. Mpaka sasa usharusha ndege mara ngapi?
Sisi sawa, sisi sawa.
Allahu Akbar. Na upo kwenye ajira rasmi ama unafanya kwa part time?
Wallahi sasa hivi naifanya part time, lakini kwa muda nitaingia ajira rasmi
Kwa nini umekuwa kwenye ajira rasmi na umependelea mwenyewe kuwa hivyo?
kwa ajili ya biashara na pia dawa na pia vile vile kuna vitu namalizia malizia katika uendeshaji wa ndege. Na kwa hivyo alhamdulillah.
Ndege kubwa zaidi ambayo umeirusha kwa upande wenu kwenye viwango ni ya aina gani?
Wallahi hiyo swali sasa ni ngumu
Ngumu sana.
lakini nikisema
Sababu sisi huku tunakariri tu Bombardier, Bombardier 77 sijui ngapi, sisi hatujui ipi.
Bombardier na hii 777 tofauti. Bombardier na kuna Boeing 777. Hiyo ni ndege mbili tofauti. Hizo ndege kubwa mimi sijawaendesha,
Tumalizie tu. Najua mambo
lakini natamani inshallah siku moja nitakuja kuendesha.
Allah atakuhakikisha.
Amin.
Ukiwa kwenye jukumu lako la kibiashara, ukiwa kwenye jukumu lako sasa umekalia usukani wa ndege, unataka kuanza safari. Hapo tuna Sheikh Abdul Khaliq, tuna rubani, tuna mfanyabiashara. Haya mambo yote yanakusaidiaje katika kutekeleza jukumu?
Jukumu gani?
Kwa mfano upo kwenye umeshapewa fly, yani safari sasa ya kuongoza ndege, alafu wewe ni shekhe, bismillah ndo unataka kuelekea
Okay.
yani ushekhe na kusoma dini na nafasi ya urubani vinakusaidia nini katika kuiongoza kile chombo na kutekeleza yale majukumu?
Wallahi yote mimi inanisaidia sana dini, na mara nikienda huko juu nafikiria maumbile ya Allah. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at Wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila al-ardhi kaifa sutihat fadhakkir. Je, hawaangalii ngamia alivyoumbwa? Ngamia ambayo kwamba anaweza ingia usafiri muda mrefu sana pasi na kula, lakini amestore chakula katika ile nundu yake. Hawaangalii hii mbingu vipi imekuwa elevated, vipi iko juu sana. Tunaenda huko juu, kila tukifika juu bado mbingu iko juu. Vipi hii mbingu? Tunaangalia mbingu, subhanallah. Wakati mwingine tuna fly juu ya, mara nyingi tuna fly juu ya mawingu.
Sio mbingu.
Hauwezi fikia mbingu, lakini una fly juu ya mawingu, unaona hiyo mawingu vile ilivyoumbwa. Ukiingia hizi ndege menye mimi naendesha, tunaambiwa sana tukue ni tahadhari sana, tusiingie katika mawingu. Ukiingia katika mawingu unaona wingu hili ndogo sana, mathalan unaona cloud ni ndogo kidogo sana hivi, upana wake hivi. Subhanallah, ukiingia ndani inachukua time kutoka, chukua muda kutoka.
Allah. Ni kama moshi tu ule sisi tunauona.
Hapana, si moshi.
Allah.
Hii kazi inafanya si rahisi, inastawisha ardhi.
Allah.
Unaingia hapo ndani, kama ndege yako ni ndogo vile inakupiga ndege.
Ndio karudi chini sasa.
Yes, na ajabu, umenikumbusha kitu. Kuna kitu katika ndege tunapoendesha inaitwa illusion. Illusion kwa lugha ya Kizungu, Kiswahili tunasema labda dhana. Ukiingia katika mawingu unapata dhana ya kwamba unaenda juu, kumbe unaenda chini.
Kumbe unaenda chini.
Unapata dhana ya kwamba unaenda chini, kumbe unaenda juu. Unapata dhana kwamba unaelekea kulia, kumbe unaelekea kushoto. Unapata dhana ya kwamba unaelekea kushoto, kumbe unaelekea kulia. Kwa hivyo unaambiwa ukiingia mawingu, use your instruments, tumia ala ulikuwa nazo ndani. Hizo ala ndo msema kweli. Usiangalie nje, unaangalia nini? Unaangalia kitu nyeupe. Kwa hivyo unaangalia hiyo mawingu, unakuwa subhanallah malik, unashangaa Allahu akbar, Allah ameumba vipi hii mawingu, ameumba vipi hii mbingu? Watu wakisoma hizi aya katika Suratu Qaf hawajui inamaanisha nini, lakini ukiwa hapo juu uko like subhanallah.
Hatuelewi tafsiri yake.
Allah anatuambia wa ila aljibali kaifa nusibat, na hii mlima hamwangalie vipi ambavyo kwamba Allah ameiunda mlima ambao kwamba ukikaribia, wakati unaendesha ndege, ukikaribia tu mlima unaanza kupigwa vibaya sana, upepo wa mlima mbaya sana, unapata turbulence nyingine mbaya sana,
Mlima. Ha? Kwa mlima inabidi upite mbali sana.
ukwepe. Kama unaendesha ndege hizi ndogo ndogo, unaukwepa mlima.
Maana Mungu Allah alikuwa na maana kubwa sana kutuambia hebu tazameni milima vile.
Yes, tazameni hizo milima, mnadhani vipi? Na mwanzo wa Suratu Qaf Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza hizi milima kwamba ndivyo amezifanya hizi milima kuleta usawa na balance katika ardhi. Subhanallah, ukiwa huko juu unazingatia mambo mengi, unapata imani sana. Ndipo unaambiwa Allah anaposema angalieni na mzingatie maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaongezekewa kwa imani. Ni vile hatujazingatia, tungekaa tu hivi hivi tuko kwa juu ya ardhi. Siku moja panga Sheikh Ibrahim, utoke katika ufuo wa bahari, na huku Dar es Salaam mashallah mko na mandhari mzuri sana katika bahari, ukae hapo ile njia ya juu ile ya bahari pale hapa kwenu, ukishatoka Ikulu hivi pale unapita Aga Khan Hospital, hebu simama pale uangalie hiyo bahari.
Masha. Naam, naam. Aga Khan Hospital
Lau hii bahari itaachiliwa, tsunami ikaja, itafanyika nini? Hii bahari vipi Allah ameiweka pale?
hata maji yawe vipi, lakini
Uzingatie, haikuja vipi, imekuwa wakati, kuna wakati hiyo maji inakuja mpaka mbele, kuna wakati hiyo maji inaenda mpaka nyuma. Kwa nini? Je, umezingatia? Jaribu kusoma, kaa tu pale siku moja tu, acha kazi zako zote, kaa pale. Umeona hii, umefikiria, hebu ingia katika Google research, vipi Allah anafanya hizi mambo. Angalia mkeo, mke wako, mwanamke, vipi Allah amemuumba, yanayojiri katika system ya mwanamke katika maumbile yake Ni mambo ambayo kwamba ni adhim sana. Je, huzingatie? Kwa hivyo kila unavonio kuna mambo yanaongezekea. Ikiwa katika biashara, kila ardhi unavyoenda, kila unaporusha ndege unakutana na watu, kuna ardhi tofauti tofauti unaenda, kuna nchi tofauti tofauti, unapata kufumbukiwa kwa macho, unapata ku create connection network. Okay, huyu naweza nikafanya naye biashara, huyu nikaenda naye hapa, huyu naweza nikafanya naye hili, na mengi ambayo kwamba yanakuja.
Sheikh ambaye ni dai ya hivi sasa, unamshauri nini juu ya hiki ambacho unacho?
Wallahi mimi nawaambia mashehe wasome, mashehe tusomeni, tujielimishe, tuache, kwa kizungu naweza sema let's not settle for less. Tuache kutosheka na mambo madogo, tusione kwamba tumefika.
Usione tumefika.
Hata mpaka katika elimu, umesoma sheria, endelea soma masters, chukua magisteri, doktora, jiendeleze, fumbua macho yako. Shekhe, umesoma, naam, umetoka, umetakharaj jamia, sawa, kuwa imam msikitini, kuwa shekhe, fundisha vitabu msikitini, lakini pia vile vile jiendeleze wewe. Wale ambao kwamba unataka kuzungumza nao ni binadamu wote, si watu ambao umetakharaj jamia. Wewe umetakharaj jamia, umetoka jamia. Hawa watu maawam tofauti hawajatoka jamia. Kwa hivyo ili uweze kurelate na wao, soma dunia, soma dunia uielewe. Mimi na wewe mashehe, sisi si mitume, si malaika. Ili tujue mengi aliyojua mtume, tusome mengi ambayo hatuyajui sisi kama shekhe.
Swali moja kabla la mwisho la kumalizia.
Na
Unamwambia nini yule ambaye anabeza elimu moja katika haya baada ya wewe kusoma pande zote mbili? Unamwambia nini yule ambaye anabeza sana waliosoma dini na yule ambaye anamfadhilisha aliyesoma mambo mengine?
kubeza ndo nini?
Kubeza ni kudharau, kuona elimu fulani haiwezi kukufikisha katika jambo fulani, lakini kwako wewe Mungu akakujalia umekipata kikubwa na huku umepata kikubwa, kwa vyote unavyo.
Oh.
Lakini kuna watu wanaona nikisoma urubani bana na mambo ya dini yangu sitokuwa vizuri, nikisoma ushehe alafu nikafanya hivi, mwanangu akifanya hivi, na kia mpaka jamii inaona mashehe hawana lolote wala chochote mpaka wao wamesoma soma na mambo mengine. Una lipi la kuambia jamii?
Sheikh, mimi nitakwambia yenye nitasema kwa wale wenye kudharau na kubeza dini, na wale kwenye wanaona kwamba dunia ndo kusema, na wale ambao kwamba pia wanabeza dunia na wanaona dini ndo kusema, shida ipo moja. Kuna swali umeniuliza
No.
mara muda tukizungumza kwa simu au umenitumia message ukitaka kufanya hii interview, uliniambia Sheikh, huwa mimi najiulizaga sana, vipi umeweza kubalance kati ya dini na dunia, si ndio? Huwa kuna kitu na sinapenda kusema Sheikh, ukitaka kubalance kitu unaweka katika wapi? Mizani, sio sawa? Ukishaweka katika mizani, ukaweka moja huku na ukaweka lingine huku, sawa? Umeweka kitu nyingine huku na nyingine huku, kinafanyika nini? Ili ujue mizani moja itaenda chini, nyingine itaenda juu, si ndio?
Itaenda juu, itaanza kupima.
Sasa ukitaka kusema nataka kubalance hizi mambo mawili, hutoweza. Kwa hiyo kumaanisha moja itaenda chini. Lakini cha kufanya ni kwamba yafaa dini yako ikuwe mbele, mengine yakuwe chini ya dini yako ya kusaidia kubeba juu. Uko na maji glasi, muhimu ni glasi. Kama unataka kumpa jirafu, jirafu mnaita nini? Twiga.
Twiga.
Nataka kumpa twiga maji na glasi ushaeka.
Naam.
Kwa hivyo ili nini unafanya nini? Unampandishia juu akunywe, sio? Ukiweka hapa chini anaweza kuifuata pia, lakini itakuwa tabu.
Ni kwa tabu.
Cha kufanya mimi nasema dini yako kwanza ipo juu. Kwanza dini yako, ad-dinu awwala, al-Qur'anu awwala, at-tauhidu awwala. Kwanza dini yako, Kisha mengine weka chini ya dini yako, bas itakunyanyua juu. Mashekhe wanaona ya kwamba dunia si lolote, si chochote, lakini bila hii dunia utaishi vipi dunia? Huwezi ishi.
Allah atatukadiria umri wa miaka 70, 80, 100, lakini tutaishi vipi bila
Na utaishi vipi? Hii dunia tunahitaji shekhe. Afadhali wewe uende ukaombeombe watu wakusaidie katika dawa yako, au wewe mwenyewe ujikimu katika dawa yako. Afadhali wewe ukae tu msikitini usomeshe vitabu. Sheikh, naam, kitabu ukisomesha inasaidia watu, lakini useme wasomesha kitabu kwa umma nzima. Leo hii watu wa Tanzania kunao wengine ambao wameingia dini juzi, kuna wale ambao kwamba hawana chochote katika dini, hawataka kujua dini yao. Lakini ili watu wote wafaidike, lazima wewe mwenyewe ukuwe na elimu yote mbili. Kwa hivyo mashehe wengi ni wale wenye kusema kwa nini niende nikasome rubani?
rubani?
Kwa nini niende nikasome udaktari? Kwa nini? Mi shekhe bwana, tosha hiyo.
Tosha hiyo. Tayari mimi naiongoza jamii yote kupitia
Lakini hiyo ni taswira uliokuwa kwa kichwa, hakuna mtu unaongoza. Soma dini yako na soma dunia yako, yote mbili wenyewe. Ama kwa wale watu wa kawaida ambao wanaona dini ni duni, wanaibeza na wanaona dunia ndo kusema, la, wallahi nawaambia watazamaji, someni dini yenu, kisha utaona vile Allah anafanya dunia yako ikuwe sahali.
Sheikh Abdul Khaliq, mimi nikushukuru sana na nikuombe, najua kuna mengi pengine sijauliza na kuna mengi ungetamani pengine mtu alifahamu aweze kulisikia. Nikuombe utoe nasaha kwa ujumla na tuweze kuhitimisha mahojiano yetu haya kwa ajili ya faida ya watazamaji wanaotazama. Nasaha zako ni zipi?
Wallahi, nasaha ya mwisho nitatoa, nitawaambia watu kwa ujumla, kwanza tumcheni Allah, pili tusome, tusome, na kila unaposoma unakuja kugundua mengi. Basi kusoma tu, pindi ukisoma akili inafunguka, unasoma dini, unasoma dunia, akili inafunguka, unapata mengi, unapata kujiendeleza, akili inazidi kufunguka. Kwa hivyo tusome pia. Ya pili. Ya tatu, tuweke dini yetu mbele, tuweke dini yetu mbele, tukue na sharaf na izza na fahari kwa dini yetu, tusidanganywe na mambo ya watu wengine. Msichana, usidanganywe ukiona huko nje wanawake wakidensi, wakijiweka uchi, wakijiweka half naked, ukaona ndo maendeleo. La, huo si maendeleo, huo ni kujibeza, kujiweka chini. Mwanamke Allah kakupa sharaf, kakupa izza, kakupa cheo, kadiria hiyo cheo yako, jiheshimu, jiweke juu, jifanye mtu ambaye kwamba Allah alivyokunyanyua daraja, usijishushe. Na kijana wa Kiislamu, nawaambia vijana wa Kiislamu na wanaume kwa jumla, tujitume, tujitume, tusome na tuweze kujiendeleza katika maisha, si katika dini tu, kimaisha kwa ujumla tujiendeleze. Lakini vijana ukisema kila mmoja akuwe content creator, hali ya kwamba mwanamume ana lose maana yake, ana lose uume wake just because wewe ni content creator.
Mume wake.
Unachukua dada yako ambao kwamba ni dada yako, fahari yako, unamshusha hadhi, wewe na yeye mnaanza kudance pamoja. Mwanaume aina gani wewe? Au mwanaume una dance na mkeo, nataka kuonyesha watu ili ujulikane, upate jina, kisha nini? Then what? Na mwisho nawaambia watu kwa ujumla, msidanganyike na mtandao, msidanganyike na mtandao. Mtandao ni kitu imewekwa ambayo ni silaha dhu haddain. Silaha iko na pande mbili, ile utakayoitumia ndio inamaanisha, inaweza ikakudhuru na inaweza kukunufaisha. Itumie mtandao vizuri, isije ikakudanganya. Watu wa mtandao wasije kukudanganya, watu warongo. Nimeona watu wengi katika wanaojulikanwa katika mtandaoni, wanaoitwa content creators au wengine, lakini hali wanaoishi katika maisha, Sheikh, ni uongo.
Watu maarufu
Kumbe wanadanganya watu nje. Mtu unamwona, ah, kumbe jamaa kwa hivi, mimi pia nataka kuwa hivyo, mpaka unajisumbua akili maskini.
atakuwa kama
Binti wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, unajisumbua akili kwa kuwa unataka kuwa kama huyu content creator, ana gari hili, ana nyumba hili, kumbe subhana al-Malik al-Quddus ni mwongo. Kwa hivyo pia mwisho tuchunge tunavyoitumia social media na tusidanganyike na social media. Hayo ndio yangu mimi.
Nikushukuru sana Sheikh.
Shukran Allah kujaze kila khair na shukran.
Allah kubariki na tukushukuru sana kwa muda wako. Mungu ajalie kwa kila dakika na sekunde iwe ni katika ziada katika mizani hasanati ya yaumul qiyama.
Amin. Amin ya Allah. Shukran.
Mtazamaji wa Khidma TV, ilikuwa ni mahojiano maalum na Sheikh Abdul Khaliq. Kubwa zaidi ni Sheikh na ni rubani pia, kwa Mungu kampa vyote, alikadhalika ni mfanya biashara na bado anasema anaendelea kusoma na kujifunza mengi zaidi, jambo ambalo limekuwa ni nadra sana katika tamaduni yetu, hasa hasa unaweza ukasema kwa Afrika na hata kwa Tanzania na hata kwa Kenya pia. Inawezekana ndio shekhe wa kwanza kuwa ni kuisoma dini na kuwa shekhe na kuwa rubani pia, na tunaweza tukasema kwa Afrika ni wewe peke yako.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kwa hiyo Mungu akuzidishie, na kama wako wengine basi wajitokeze, iwe ni fahari na jamii iweze kujifunza.
Labda kuna wengine wasiojulikana. Alhamdulillah.
Lakini kwa ambaye tunamjua mpaka hivi sasa kwa Afrika nzima, Sheikh na ni rubani, ni wewe peke yako Sheikh.
Alhamdulillah.
Allah kuhifadhi na akuzidishie, na iwe ni chachu kwa vijana wa Kiislamu, iwe ni hamasa
Allah tuwafikie kwa kheri. Chachu ndo nini? Ndio. Ah, mashallah, mko na maneno kweli.
Mashaallah kwa vijana wa Kiislamu.
Mashallah. Allah yahfadhk. Mashallah. Shukran.
Tukushukuru sana mtazamaji, bila shaka umejifunza mengi hadi kufikia hapo.
Shukran. Jazakumullah khair.
Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Barakallahu fiik.